ذهب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Baada Mwenyezi Mungu kubainisha kwamba katika Qur'ani kuna aya Mwenyezi Mungu amezijalia ziko ndani ya Qur'ani, lakini hazifanyi kazi, zikanasikiwa na aya nyingine. Sasa hapa Mwenyezi Mungu atuwekea wazi kwamba yeye ana talaqatul qudra, aweza kufanya atakavyo. Yeye amemuumba binadamu, yeye hamtungi binadamu, amjua binadamu. La yukallifu Allahu nafsan, hamkalifishi, amjua wezalo na ajua afanya nini. Faalu lima yurid, fanya atakalo. Mayahudi waliona jambo kubwa sana, huyo leo ameelekea Baitul Maqdis. Sasa ikiwa Baitul Maqdis ndiyo sawa, kwa nini kubadilisha kibla ikapeleka Maka? Ikiwa si sawa, kwa nini alielekea Baitul Maqdis? Kwa kuwa Baitul Maqdis ndio mahali pa sawa, ndio dini ya sawa, ndio Judaism, ndio kitu cha sawa. Mwenyezi Mungu alimwambia sayaqulu sufahau minan nasi ma wallahu, watasema wale masafihi, jambo gani lilokufanya wewe ubadilishe kibla? Sasa hapa Mwenyezi Mungu atuambia alam ta'lam, kwani wewe hujui? Hii alam ta'lam, tabiri hii yaitwa alistifhamu alistinkari, kufahamisha kwa namna ya kukanya, au alistifhamu takriri, ya kukariri, ukufahamisha jambo ambalo liko wazi. Atakayesikia yoyote alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi, atasema naam ya Rabbi. Ukimwambia mtu yoyote alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi, utasema naam ya Rabb, anta alhaq wa qawluka alhaq, wewe ni haki na neno lako ni haki. Hapa Mwenyezi Mungu amaanisha nini? Kwamba yeye ni mulku samawati wal ardi, yeye ni malikan wa mulkan, yeye atamallak zote zilizoko kwenye ardhi, na ana kudra, ana uwezo za kuziendesha hizi milki zenyewe na kutoondoka. Mimi na wewe tuweza kuwa na milki, lakini hatuna guarantee zile kama zitabakia. Hazina guarantee kwa kuwa tutaweza kuzimudu. Mtu aweza kuwa ana kitu lakini hamiliki kizitendo. Kumiliki kesho wewe utamka vipi? Waweza kuwa pengine una mulki bataka, Wataka kujenga mji mzima, wataka kujenga matowers na manini, ukawa wewe unazo mulki wenyewe unao, lakini kama pengine huna ardhi, pengine ukawa na ardhi hujapata mjengaji mwenye kujenga, huna milki ya kupata mjengaji. Leo Msaudi ana kila kitu, lakini sasa hana mwenye kujenga, amnyenyekea Mwamerika aje aibadilishe Saudia aifanye New York. Sasa hujui wewe ukawa na yote hayo, pengine akatoka mtu mwingine akasema hiki kiwanda ni changu, ikawa sasa huna tena ile milki, ukawa na makotini. Pengine ukawa na zote hizo, ikatokea sababu ya kuwa wewe ni mgonjwa, huna control destiny yako, lakini Mwenyezi Mungu yeye hana kitu kingine chochote, kila kitu ni chake yeye. Ndio mulku samawati wal ardh wama lakum. Na yeye mwenyewe humpa mtakao na akampokonya mtakao, na yeye ndio mulku wa kila kitu. Limanil mulk, siku ya Kiyama atanena limanil mulku alyawma, watu watamwambia lillahi alwahid alqahar. Hawa waambiwa Mayahudi, ambiwa Mtume, waangalia hawa Mayahudi, ufalume ni wa Mwenyezi Mungu. Kwa wakati ule Mayahudi ndo wakicontrol ile Madina, ndo walikuwa matajiri kama sasa. Leo ukihesabu matajiri sita ulimwenguni, watano Mayahudi au wanne Mayahudi. Ukihesabu mabenki yatajikao utaona benki karibu sita au katika sita tano itakuwa za Kimayahudi. Ukiangalia media houses karibu 90% ni zao. Ufalume umeutawala ufalume, mulku ni wao. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, alam taalam anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi, hujui wewe hizo za kwenda harijajo mara moja tu. Ma baina ghamdati ainin wa intibahatiha yubadilu Allahu min halin ila hali, waweza kubadilika papa. Safari moja kuna kisa hutolewa, wanazuoni hutoa, kulikuwa zamani kuna watu walinda maaskari ambao huzunguka usiku, wakaenda mahali usiku wakamwona mtu, walipomkurubia mara wakaona mtu maiti amekufa pale, wale wakamwambia, wakamshika, wewe ndo uloua, anta alqatilu, kwa sababu sisi tumepita hatukumwona mtu mwingine, tukaona wewe tu. Wakamtukua kwenda kumhukumu. Akaenda yule bwana akamwambia, Nakubali. Wewe wakubali kama umeua? Si nyinyi mmesema. Sasa wasemaje? Ambia nipe niswali rakateni, tumefanya nipe nafasi niswali rakateni. Kaambia swali. Akaswali, kisha akasema Allahumma innaka ta'lamu annahu la shahidan ala baraati illa anta. Anta ta'lamu, wewe wajua hakuna mtu mwenye kuniburaisha kwa hawa isipokuwa ni wewe. Wa anta amartana, na wewe umetuamrisha, umeniamrisha mimi, umetuamrisha sisi, la naktumu shahada, tusisite ile shahada. Basi fasaluka dhalika fi nafsika, na kushuhudilia wewe kwa nafsi yako. Amwambia Mungu maneno hayo, na wale watu wasikia. Mara antoka babake yule mtu. Baada yule asema maneno haya, kisha akawaambia ana katilu, mimi ndo loloua hadha alqatil, wa ana aqiru bijarimati, na mimi nakiri kwa jumbi hili. Watu wakastaajabu, kwa nini wewe wakiri kwa kitu ambacho hukifanya? Akaambia Allah, sijui nimesema nini, mimi nimesikia sauti, nimeambiwa sauti, haya maneno yote nasema ni sauti inaniambia niseme. Wale pale pale akatokea babake yule aliouawa, akasema huyu hakuua, huyu hakuua. Asema yeye mwenyewe ankubali, akasema huyu hakuua. Allahumma inni ushiduka, na kushuhudiliza wewe, inni kad afaita qatilu ibni min dainihi wa qisasihi. Na mimi na hapa amwambia Mwenyezi Mungu, mimi nimemsamehe yule aloua, si huyu aloua. Angalia Mwenyezi Mungu, pawa za Mwenyezi Mungu. Pale pale akabadilisha ile, akaonekana kama kisa cha jana nilikitoa cha Dhannuni al-Misri. Huyu kama Nabii Yunus alikuwa katika wali min awliyaillah, yuko jahazini, akaambiwa kwamba ameiba dhahabu. Ah, mimi nimeiba? Kama sikuiba. Umeiba, hakuna mwingine alioiba isipokuwa ni wewe. Akamwambia ya Rab, iregeshe dhahabu ya wenyewe. Leo nafedheheka kwa jambo ambalo sikulifanya mimi. Pale pale alitoka tewa baharini, pap, akaitoa ile dhahabu. Mwenyezi Mungu, alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ard, hujui Mwenyezi Mungu ana milk na yeye ala kulli shay'in qadir, aweza kufanya jambo lolote. Kudra hapa ya Mwenyezi Mungu, power siku zote, aweza kuwa dhalimu siku zote hasikii, lakini ikifika wakati wa Mungu akitaka, yule dhalimu mwenyewe aweza kukimbia, akaogopa sauti za watu tu. Bashar Asadi anshutuka kwa watu tu, hakukuua watu hata mmoja, ameua watu wengi sana, malaini ya watu ameua yule. Lakini ilipofika wakati Mwenyezi Mungu akamtia uoga, akatoka yeye mwenyewe na madola yake yale aliyokusanya siku zote. Meli ile ndege injaa dola, lakini atazifanza nini? Akiteremka huko hospitali. Alam tara anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi alam ta'lam. Wale Banu Quraidha walikuwa watu matajiri sana. Banu Kainuka walikuwa matajiri sana, Mayahudi wakamalizika wote. Aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuambiwa na sisi ile teknolojia isiwababaishe, zaweza kwenda tarfat ain. Inkuja corona watu wakababaika namna moja, wakawa walali mchana walali usiku, wakafunga kila kitu, kile kicho tu pap, Mwenyezi Mungu akaileta. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia mimi, mwisho wa aya, wama lakum min dunillahi, hawana subka Mwenyezi Mungu min waliyin. Haikuja waweza kuwa wewe ukapata nasir, ukapata mtu wa kukunusuru, lakini ukawa huna mtu wa kutawalia mambo yako. Min waliyin wala nasir. Am turiduna an tasalu rasulakum kama suila Musa min qablu, am turiduna an tasalu rasulakum, am turiduna an tasalu rasulallahi kama saala alyahuda Musa. Lakini Mwenyezi Mungu hapa hapa hataki kutushabihisha sisi na Mayahudi, ikraman li rasulillah. Wapi kwa wapi Waislamu wafuasi wa Mtume watakuwa ni sawa na mafuasi wa Mayahudi? Ndo akasema am turiduna an tasalu rasulakum kama suila Musa min qablu. Ikitiwa Yahudi itakuwa na Waislamu watakuwa kama Yahudi, wasishabihishwe tu. Waman yatabaddal al-kufra bil imani, na yoyote atakaye kubadilisha bil kufra, hasa ile be bil imani. Ukisema mimi nimenunua hii bidirhamaini, manake ile bei ya kusema dirhamu umezitoa kwa kutoa kile kitu, umetoa dirhamu kwa kukipata kile kitu, bei ya tamalluk. Na wewe ukifanya jambo ukauza imani yako kwa ile imani umeitoa, wataka kile kitu. Waman yatabaddal bil imani waman yatabaddal al kufra bil imani, umebadilisha exchange yako, umetukua ukafiri, umeata imani. Faqad dhalla, hakika amepotea, sawaa sabil, ndia bovu, ndia ya Jahannam yaitwa sawaa sabil. Mayahudi waliuliza nini? Yasaluka ahlul kitabi an tunazzala alaina an tunazzala alaihim kitaba minas sama. Waliuliza wale ahlul kitabi, walimwambia Nabii Musa, Yasaluka ahlul kitabi, watakuuliza wewe ahlul kitabi, wale manasara walikuwa Madina, Mayahudi watakuuliza na makafiri na Makureshi, antunazala alaihim kitaban minas sama, watataka kitabu hivi papo. Fakad saalu Musa akbara min dhalika, Musa walimuuliza zaidi ya hayo. Faqalu, wakamwambia Musa, arina Allaha jahra, nataka kumwona Mungu hivi. Nabii Musa anawatoa Masri, wamevuka Red Sea, bahari kubwa, wakaona ile miujiza wenyewe kwa macho yao, fimbo ikapasua bahari yenyewe ikawa kavu, wakapita bila tope. Firauni yuaja na jeshi lake, wao wakivuka wakazama. Mwenyezi Mungu ambaye usiogope, innahum jundun mughraqun. Wakamuona hivyo anavyozama. Walipotoka wakaona watu waabudu kigombe, wakaombea Musa, tunataka tujalie sisi na sisi tupate Mungu kama yule. Sasa hivi hamkuona nguvu za Mwenyezi Mungu, mwafikiria nguvu za kigombe, mwataka kumwabudu ng'ombe. Wametoka waingia kwenye desert watu 700,000. Si hakuzuka Musa hakuvuka bahari na watu watatu, watu 10, watu 700,000. Wafika ombe, sisi tuna njaa bwana, hakuna chakula kwenye desert, hakuna maji. Wakapata chakula, wakapata maji. Jua kali, wakapawa dhallalna alghamama, wakapata air condition automatic ya Mwenyezi Mungu, jau ikabadilika, wakaona kila kitu. Nabii Musa akatagua watu 10 10 katika kila mbari, akenda nao watu 70 kwenda kwa Mwenyezi Mungu ili waje wawaelezee watu wao, kwa sababu Musa aona kwamba kila saa mwambia nenda kamwambie Mola wako, hawa bado hawajaamini miujiza yote hawajaamini. Angawatukua ili wasikie, wakasikia maneno ya Mungu, wakamsikia Mungu azungumza na Nabii Musa katika Jabali Turi. Wakawa hawakutosheka, wakaombea arinallaha jahra, tuoneshe huyo Mungu waziwazi, tumsikia tuataki. Ndio fakad saalu Musa akbaru min dhalika, walimuuliza Nabii Musa zaidi ya hayo. Faakhadhathum sayha saika, Mwenyezi Mungu akawaletea kimondo cha adhabu, bidhulmihim, kwa dhulma zao, moto kaja vapo kawatukua. Thumma takhadhtumul ijla, basi pia hawakuwata mahali pengine, waushribu fi qulubihim, walikunwa ile, manake ile shirki ilikuwa iko ndani ya nino zao, conscious zao. Min ba'di ma ja'atuhumul bayinat fa'afawna an dhalika, Mungu akawasamehe pia kwa hilo. Wa atena Musa sultana mubina, tukampa Musa kila huja zilizowaza wazi wazi, hawakuamini. Na wale pia Mwenyezi Mungu akamwambia hawa pia ni hivyo hivyo, lan nu'mina laka, hawatakuamini. Walisema bwana, walimwambia Mtume Makoreishi, lan nu'mina laka, hatutokuamini wewe, hata tafjura min al-ardhi yambua, mpaka utoe chemchemu kwenye ardhi, tutolee chemchemu.
Au tusqita samaa kama zaamta, au kiteremshe kiwingu tuone hivi, au tutia bil malaikati, au tutia billahi wal malaikati kabila, mteremshe huyo Mungu wako tumuone na malaika tuwaone. Au yakuna laka baitun min zukhruf, au jenga nyumba ya dhahabu na nini utuoneshe, kama kwamba yardstick ya ukweli kama sasa wewe hui mkweli mpaka uwe tajiri. Ansema fulani basi ataona. Au yakuna laka baitun au tarqa fi samai, au panda mbinguni. Wala nu'mina liruqi, hata ukapanda pia hatukuamini. Hata tunazila alaina kitaban naqra'uhu, mpaka uteremshie kitabu tukione. Qul, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad, subhana rabbi, ametakata na mawi Mola wangu. Hal kuntu illa bashara rasula, mimi sikuwa isipokuwa ni bashar, binadamu, siawezi yote hayo kuyafanya. Mimi ni rasulan, mimi ni tumi tu. Wadda kathirun min ahli alkitabi, wadda, walipenda ndani ya moyo wao, kathirun, wengi, min ahli alkitabi, si wote, kathirun min ya tabi'i, min ahli alkitabi, law yarudunakum min ba'di imanikum, lao wewe warudi baada ya imani yenu, kufaran, ukarudi kwenye ukafiri. Wawaambia Waislamu baada ya Uhud. Uhud watu walipata testi kubwa sana. Mtume alipokwenda vita vya pili vya Kiislamu vyaitwa Uhud. Uhud ni mahali nje ya Madina, sasa iko ndani ya Madina. Kama kusema Changamwe, zamani ilikuwa nje ya Mombasa, lakini Changamwe iko Mombasa. Basi Makureshi walikuja kutaka kulipiza kisasi cha Badri. Badri waliuawa wengi sana, watu 70 waliuawa. Wakaja kuja kushambua Madina. Mtume alipopata habari akaita watu, rai yenu. Kila mmoja akasema rai ni wewe utakaosema. Akasema mimi naona tutoke nje, tuwangoje kabla hawajafika mjini. Watu wote wakakubaliana. Mtume akaweka watoto wasiingie wasije, na wanawake wasende. Watoto watukuliwe kwenye vita, kwa sababu wakifa ni hasara kubwa kwa umma, na siku zote walengwa huwa ni watoto. Makafiri madhalim siku zote huwalenga watoto. Uislamu siku zote wao protect watoto. Kwenye vita watoto, Mtume hakutukua watoto. Kina Abdullah bin Umar hao wote hawakutukuliwa. Watoto walilia, wengine wakirudi miaka 13 na 14, Mtume akakataa. Munafikina walikuwa kwa karibu 700, wakasema ya Rasulullah, tupigane hapa hapa bwana. Akamwambia, wakatoka na wao, lakini wakifika njiani wakarudi. Ndio mwanzo kujulikana fulani na fulani ni munafikina. Sasa katika vita, Madina iko chini, yaani milima ile Uhud imezingira Madina nzima. Mtume akawaweka watu 70 wa kuwatilia vyembe.
Msiondoke. Wale watu wakapigana, wakapigwa sana Makureshi. Sasa watu walipoona kwamba ghanima zatukuliwa, walipoona wenzao Makureshi washakwenda, wakasema Bwana Mtume anatuambia tuje hapa kwa sababu ya vita, hakuna tena vita, tuteremkeni. Kiongozi wake akamwambia haiwezekani, maadamu Mtume anatuambia tukae, tukaeni. Wasimsikize, wakateremka. Makureshi walipoona kwamba wameteremka, wakapita mmoja wao ni Khalid bin Walid, alikuwa bado hajasilimu hapo, na Ikrima bin Abi Jahl, wakaja wakaizingira, wakapanda juu, wakawapiga sana Waislamu. Mtume akaumizwa sana mpaka meno akamtoka Mtume katika vita hivyo. Waislamu wakafa wengi sana. Sasa ile ilikawa ni pigo kubwa sana. Baada ya vita hivi, Mayahudi wasema, bwana, wadda kathirun min ahli alkitabi, ikateremka aya hili, wakapenda wengi katika ahli alkitabi, lau yarudunakum, lau nyinyi mwarudi. Ona mambo mnino defeat. Siku zote watu huona sense of defeat, lazima mtu aretreat, arudi kwenye misimamo yake. Kama kupigana ni kushindwa, yule mwenye kushinda, watu hawa kushinda sio kufuzu. Yazidi alishinda vita, Sayyidina Hussein aliuawa, lakini leo Sayyidina Hussein jina lake liko na kila kitu na mafundisho yake yako. Yazidi ampotea, hakuna Yazidi wala babake Yazidi wala mamake Yazidi, wote mpotea majina, hatujulikana nzi kwa wapi. Kwa hivyo kushindana ni ule msimamo. Wale walikaona kwamba sasa hawa wakawaendea Waislamu wakawaambia, lau yarudunakum min ba'di imanikum kuffara, amurudi nyinyi. Lakini hoja yao ilikuwa ni hasadan, ni hasadi tu, min indi anfusihim, itokamanao na wao, min ba'di ma tabayyana lahumul haq, baada ya kuwa imebainika kwa wao haki, wameona kwenye Taurati na kila kitu, mafundisho yote. Basi fafu, wasameheni. Wangeyasema hayo, wasameheni, ni watu wajinga, hawajui. Kule kusamehe kwenyewe yaitwa afu. Ni kama ngamia akipita mahali, akipita zile nyayo zake huweko. Sasa wewe ikinyesha mvua hupotea, na wewe samehe, usahau, hakuna tena alama. Ndio Uislamu wasema fa'fu wafu wasfahu, na ufute kabisa katika nyoyo zako, usikumbuke jambo lolote, hata yati Allahu biamrihi, mpaka Mwenyezi Mungu alete amri yake. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu yeye ni qadir. Kwenye hawa walisema hivi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita hivi, wale ambao kwamba walosababisha vita kisheria kilimwengu, wale ni wali treason, wangeuawa wale watu.
Wamesababisha vifo vya watu 70. Iwe kifo cha mtu mmoja tu, Hamza Asadullah al-Ghalib, iwe kifo cha Mus'ab bin Umairi, iwe kuumizwa Mtume namna ile, wasitukuliwe kabisa, hata wasiulizwe, manake wamefanya jarima mbaya sana. Manake ile mapenzi ya Mtume kwa wale watu wake, hata hakuambia jambo lolote. Mwenyezi Mungu akamsifu mtume wake, akamwambia, hakika rehma yako, fabima rahmatin. Ikaanza tena kwa be ya harfu jari. Ukianza namna hiyo kuonesha ni rehma iliyo vipi wewe juu yako. Mimi nimekuita wewe rehma kweli, na lakini rehma yako imepita mipaka. Fabima rahmatin linta lahum, wewe umekuwa laini kwao. Wamefanya mambo kama hata habari. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, lau kama wewe ungekuwa ni mkali sana kwa watu wako, basi wangekukimbia. Lamfadhu min haulik, wangekukimbia. Infadhu ni kukimbia kabisa. Fafu anhum, wasamehe, hata ile alama isiweko. Na tarikhi yote wale hawakutajwa tena kwamba walifanya jarima ile, kama ambao hakutokea jambo lile. Wastaghfir lahum, wape maghfira, wasamehe baada kwa bafu, kisha wastaghfir lahum, kisha si tu washawirhum fil amri, waweke kwenye meza tena kama ambao hakutokea jambo lolote. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, ukiazimia kufanya jambo fatawakkal ala Allah, inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, Mwenyezi Mungu awapenda wenye kutawakala. Angalia mafundisho ya Mtume kwa watu wake. Watu wamefanya vitendo namna hii, ikawa kama kwamba hakutokea jambo lolote. Wewe ukaleta damage tu kwenye kampuni, ukawa umepewa assignment, ile assignment ukakosesha company millions of dollars, utafutwa immediately, pengine usitakiwe kama. Lakini Mtume hata habari hana. Fabima rahmatin min Allahi linta lahu, ni rehma iloiye yako wewe Muhammad. Wallahu wa rasuluhu alam.